Mwakilishi wa kike Janet Marania katika kijiji cha Ilkilorit, Kajiado Magharibi, baada ya wanasiasa wa chama cha UDA kaunti ya Kajiado kutofautiana. Kwanza kabisa, maseneta waliibua hofu kuwa hao ndio wanaofaa kuzungumza baada ya wabunge. Mbunge wa Kajiado North Onesmus Ngogoyo amesema kuwa marehemu Teyiaa alinyimwa tiketi ya UDA katika uchaguzi wa mwaka 2022. Kwa upande wake, mwakilishi wa kike wa Kajiado Leah Sankaire amekanusha madai hayo akisema ni uongo mtupu. Seneta Seki amelalamika kuwa serikali ya UDA haijawafaidi wakazi wa Kajiado, akidai kuwa hakuna mradi uliokamilika kwa miaka miwili.
Our values are
In our hearts, and her spirit will forever be.
Wale walikudhulumu, they are here. Wale walikuintimidate, they are here. Wale walikunyang'anya kiti, they are here. Ni ukweli. Inasemana, hiyo ndio ukweli. Kwa nini sisi tunalia? Ni sababu kibinadamu.
Umesema kwamba pengine Teyiaa kama angekuwa women rep hangeenda pengine, maana angekuwa na cover. Wewe uko bungeni uko na cover, mume wako ako na cover, lakini ulimpoteza mume wako ukiwa na cover. Kwa hivyo sio cover ndo inatusaidia, ni wakati ukifika Mungu anafanya kazi yake.
So wote tulijitoa sana kumsaidia yeye, na tunafurahi kwamba hiyo imeenda kuleta picha mzuri kwa kaunti yetu. Na
Serikali ya William Ruto iko na shida na communication. Na wewe uko hapa. So, si communication ndio mbaya. Unaona tu vile alikuwa anaongea watu walihuzunika. Because hatujui haswa ni miradi gani tumemaliza.